Yanajiri pale shirika hilo likikabiliwa na madai ya kuwahadaa wanachama wake kuwekeza katika ununuzi wa nyumba. Dennis Otieno ana maelezo zaidi.
Wanachama wa chama cha ushirika cha EKEZA wako kwenye njia panda baada ya serikali kusimamisha shughuli za chama hicho.
There has been complaints from the county governments. There has been complaint from members, which made us now send an inspection team to look at what EKEZA is doing.
Kimsingi, serikali inadai kuwa shirika hili la mkopo la EKEZA lina uhusiano wa karibu na kampuni ya Gakuyo Real Estate linalotumika kuwavutia wanachama kuwekeza katika sekta ya nyumba, jambo linalokwenda kinyume na sheria za vyama vya ushirika.
Gakuyo and EKEZA were being treated as a side of both coins. EKEZA is on this side and Gakuyo is on this side. Whereas EKEZA, according to the bylaws that I registered, is supposed to be operating in Kiambu.
Kadhalika, serikali imesema kuwa ilichukua hatua ya kufunga shirika hili kwa kutofanya mikutano ya kila mwaka kwa wanachama wake. Kwa sasa, akaunti zote za shirika la EKEZA zimefungwa hadi pale uchunguzi wa uhasibu unaofanywa na afisi ya kamishna wa ushirika itakapomaliza lengo lake na kutoa matokeo.
Because if you're not holding the AGM, who are you doing this business for?
Aidha, wanachama waliowekeza fedha zao katika chama hicho hawana budi ila kusubiri. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.